Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa tuko na Isa Azam. Isa Azam kutokea WCB. Nadhani itakuwa ni mwakilishi ambaye ametumwa leo kwa ajili ya kuwakilisha WCB kuja kwenye harusi ya BILLNAS pamoja na NANDY. Isa, mambo vipi?
Tunashukuru Mungu, ni poa kabisa.
Okay, sawa. Tunaona WCB ni wewe ambaye umekuja pamoja na Baba Levo. Ni watu ambao mmeambiwa kuja kuwakilisha ama mlikuja tu kama mlivyopewa kadi kwamba hii ya Isa, hii ya nani?
Ukialikwa, baada ya kualikwa kuna kuchanga.
Okay.
Ukichanga unapewa kadi ya mwaliko.
Okay.
Kwa hiyo kama hujaalikwa huwezi kuchanga. Na kama huwezi kuchanga huwezi kuja. Kwa hiyo nahisi siwezi kuingia sana kwenye mioyo ya watu. Kila binadamu ana roho yake na mioyo yake. Na sio wa W Safi ambaye ni mwamba kabisa mwenye roho nzuri hayupo, yupo anapiga show nje huko. Kwa hiyo mwamba angekuwepo nahisi angekuwepo hapo.
Angekuja.
Nadhani akiwa sehemu shughuli anaichukua yote, najua. Yeah.
Sawa.
Okay, Isa, tumeona umekuja na zawadi. Nilikuwa niko so excited kujua ni kitu gani ambacho umemletea NANDY kwa sababu sikubahatika kuingia ndani. Natamani kufahamu ilikuwa ni zawadi gani kwa sababu tunafahamu wewe ni barozi wa vitu vingi sana. Maybe kuna kitu ambacho ulitoka nacho kwenye ubarozi na namna hiyo. Ni kitu gani ambacho ulimletea NANDY?
Na NANDY na BILLNAS niliwapigia simu before nikiwa msibani Moshi, tulifiwa Lampard Electronic, tulifiwa na dada yetu kipenzi Rose, Mungu amlaze mahali pema. Kwa hiyo nikampigia simu nikamwambia niwaletee nini? Kwa sababu tuko Moshi, jana tumezika mchana, lakini kaona sio mbaya nichukue ndege niwahi, kwa sababu mtu kishakufa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikabidi nije, timu nzima ya Lampard imebaki Moshi, nikabidi niwahi kwa niaba ya sherehe. Lakini nimefika hapa, ikabidi niangalie kitu gani ambacho nitampa NANDY ambacho kitamsaidia. Kiukweli wanawake wa Dar es Salaam wengi sana wanapaka kucha, swala kufua ni gumu kwao. Yaani kitu ambacho hawataki kusikia. Hiyo niwape iwe onyo kwa wanaume wengine. Hawapendi kufua na Dar es Salaam sababu kucha zao ni zina kazi nyingine. Na hata kidini mwanamke sio wa kufua. Mwanamke ana shughuli yake maalum kitandani, sio kufua. Kwa hiyo nikasema NANDY nitakuletea mashine ambayo ni kilo kubwa, kampuni bora ya Homebase ambayo ni mashine nzuri ambayo inahimili maji ya chumvi na maji ya kawaida ya bomba. Kwa hiyo mashine ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo nimemletea Homebase na nashukuru Mungu wameipenda na itawasaidia yeye na mtoto wake mpya anaokuja. Kwa hiyo nimetoa zawadi ambayo imewagusi mioyo yao. Yeah.
Nilipokuona Isa umefika nilifurahi sana kwa sababu nikasema nitapata majibu ya vitu vingi sana. Kwanza tunatamani kujua bosi wenu Diamond Platnumz lini tutarajie ndoa yake?
Simba na Simba Abduli anatamani sana kuoa. Sana sana sana. Lakini Diamond mpaka sasa hivi anahangaika kwa sababu gani? Anataka mwanamke ambaye kama yeye. Yaani mtu ambaye ana roho nzuri sana. Roho nzuri sana, anapenda watu. Wanamwangusha ni watu wa chini baadhi. Lakini anapenda watu, anapenda amani, anaheshimu kila mtu, na kila siku anaambia Isa, kila binadamu ana umuhimu wake. Anaheshimu watu wote. Kwa hiyo mwamba anataka mtu ambaye atakayemuoa awe kama yeye. Ni kazi, lakini kwa uwezo wa Mungu atampa. Na sisi tunamuombea sana. Tulimuombea apate mtoto, akapata mtoto. Tukamwombea apate hela, akawa na hela. Tukamwombea apate manyumba na manyumba. Tukamwombea apate utulivu na utulivu wake ambao wa maisha yake afanye chochote anachotaka kufanya. Kwa hiyo Allah mjalie apate mke bora mwenye furaha na utulivu na roho nzuri kama ya kwake.
Okay, tukizungumzia ukaribu wa NANDY pamoja na lebo ya WCB ni kitu ambacho kama kina mikwaruzo mikwaruzo, ina maana hatuonagi ule ukaribu kama ulivyo na wasanii wengine ama watu wengine mastars na lebo hii ya WCB, lakini leo tumeshangaa kuwaona wale wawakilishi wakubwa ama unapenda kujiita system ya Wasafi wamewasili katika sherehe hii ya NANDY. Hii inamaanisha nini? Labda ni kuna ukaribu wa nyuma ya vitu vyote ambavyo tunaelewa sisi, ama kuna mawasiliano gani kati ya WCB na NANDY?
Kwanza kuna maisha baada ya muziki, na ukiwa binadamu itaji sana ukifika sehemu yoyote ukapata bahati ya kumuona mtu na ukampokea mtu, basi mawili, Mpokee kwa wema, na hata ukimwacha muache kwa wema. Haujui baadaye utamuhitaji kwa kiasi gani. Lakini niwaambie tu watu, niongee sasa leo kama baba sasa. Mimi ni baba wa watoto 6 na wanawake wawili, lakini kwenye maisha yangu walionisaidia wote in deep kabisa ni watu ambao sio ndugu zangu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana na wamenipa heshima kubwa. Kwa vijana wa mjini nimekuwa ni role model wa vijana wengine kwamba swala la kuoa sio uoga, kuwa na mtoto sio uoga. Kwa hiyo sisi kuja kwa Nandy na BILLNAS wametushtua sisi kama vijana. Wasanii wengi wanachezeana. Kwa hiyo wenyewe wamekuwa ni wa muda mrefu sana, wamepata matatizo mengi sana, wamekuwa na skendo nyingi sana, nzuri na mbaya, lakini kwa uwezo wa Mungu walisimama. Hawakusikia maneno ya watu. Laiti wangesikia maneno ya watu saizi wasingeoana. Na wameoana. Kwa sisi kama vijana ambao ni wazazi, tuna watoto. Kwa sababu ukienda kuchanga, ujichangie wewe, unamchangia mwanao. Watu wengi sana hawajui, mwingine anaambiwa mchango, mimi nishaoa. Una watoto, ikifikia hatua inabidi nao uchangiwe na wanao, mwanao olewe. Kwa hiyo sisi kufika hapa ni kama wazazi. Balevo ni mzazi, Aristote ni mzazi, Uchebe ni mzazi, mimi ni mzazi. Kwa hiyo wazazi hao wanajua wanaguswa wapi, maisha ni nini, na sisi hapa hatuna ubaya na mtu yoyote kabisa. Na Nandy ana management yake ya kazi, hawezi kuja Wasafi tu bila kama hakuna kazi au biashara. Kifikia tu atakuja, au Zuchu hawezi kwenda tu sehemu bila mkataba wa biashara. Hizi ni biashara bro, watu wamesaini mikataba yao, ni kazi kabisa. Ndio maana unaambiwa huwezi kupiga picha na Zuchu ovyo ovyo, ana bounce na nini? Sio kwamba eti hakutaki hakujui, hapana. Ana management yake ambayo inamiliki na amesaini vitu. Leo Zuchu hata kama mama yake anamiliki duka kubwa, haendi pale paka Wasafi wamruhusu. Yaani kama vile ukiwa unafanya kazi ya polisi, unaambiwa mtie pingu ndugu yako. Unamtia pingu kwa sababu ni serikali inakuruhusu na kazi unayofanya. Kwa hiyo hamna ugomvi wowote na sisi na watu wote. Yeah.
Isa, umezungumzia suala la utimu hapo kwamba hauwezi kuingiliana masuala labda ya mawasiliano binafsi, tofauti labda utimu na mawasiliano binafsi. Hivi hii issue ya utimu, labda kusema Isa tunamjua Isa Azam yupo WCB ama kwa Diamond Platnumz. Wakati huo huo labda ana mawasiliano na mtu aliyekuwepo group B, labda say tuseme kwa Kings ama huku kwenye nini Konde Gang, inakubana vipi ama ishe kukubana kwamba unashindwa kuonesha ule ukaribu wako ama ujamaa wako kwa mtu fulani kwa kuhofia labda utaonekana si mtu mwema labda katika timu yako ambayo umezoeleka?
Kwanza nimeona leo nimeona dogo hapa anaimba, mdogo wangu Alikiba nimeona anaimba vizuri. Nimeona Mario, nimeona Dulla Makabila fanya vizuri. Sisi hawa ni wadogo zetu. Diamond ni mdogo wangu, Ali ni mdogo wangu, Harmonize ni mdogo wangu, wadogo zangu. Na kidogo kidogo imeenda, kidogo kinashukuru Mungu na udongo wa Maka.
Pesa ama ndio hiyo kiegi?
Udongo wa Maka manake ukiona mtu yote ambaye azeeki, nafsi yake huwa haina mafundo mafundo, yani hana roho mbaya. Hiyo nakupa kabisa. Mtu yote anayezeeka mapema umri mdogo ana roho mbaya. Yaani usakuuliza. Ukiona mtu azeeki, ujue nafsi yake imenyoka. Mimi ndugu yangu wewe siku nacheka, nadaiwa, naumwa, mimi ndio nafurahi. Siwezi kununa sana kwa sababu najua maisha ni mafupi, bado tunakufa. Kwa hiyo nimeona wanafanya show nzuri na tunawapongeza, wafanye kazi hawa bwana mdogo huyu Makonde, bwana mdogo Alikiba, wafanye kazi, wapambane, wamfikie Diamond. Diamond yuko mbali sana. Kwa hiyo sisi tunataka tuwe wengi. Tukiwa wengi bana tunafurahi. Nadhani muona juzi show ya bwana mdogo huko ni stage fulani hivi. Aibu kidogo na show zile shofanya ukisafiri unaomba nipige hapo. Njoo. Yaani huja post show yako wapi unaenda, usafiri tu unaenda kuomba show za watu hivyo. Kwa hiyo Simba yuko huko anawakilisha nchi na kweli Diamond yuko juu kabisa, na kama sisi vijana wake tunampenda sana, tunampambania sana. Na nichukue fursa hii kuambia wasanii wengine wasitumie nguvu nyingi kuambia washabiki wa Diamond kwamba mwacheni Diamond basi msupport sisi. Hapana, Diamond hajawahi kusema hicho kitu. Aliwachukua watu kwa moyo mmoja na wale watu wake ambao wanamsupport akasema jamani msupport huyu. Kinashangaa tu wasanii ambao wapo karibu na wengine wametoka wanakwenda kwa washabiki wa Diamond kwenda kuwahonga kwamba wamwache Diamond. Hii ni mbaya sana.
Nani huyo kama mfano?
Wanajijua. Wanajijua.
Kumbe upande wa pili wanahonga watu ili kwa ajili ya kusapotiwa wao.
Yeah. So Diamond hajawahi kufanya hivyo.
Kabisa. Diamond anapenda watu wote, anaheshimu watu wote, ndio maana kushuka ni kazi sana. Toka akamwambie mpaka leo. Hatari sana.
Okay, tulizoea kuiona, tulianza kuiona WCB ya Diamond Platnumz inaenda kutafsiri nini? Je, yale maneno ambayo yanaongeleka kwamba WCB inawabana sana labda wasanii wake, inaenda kunyosheka kwako, hii labda inaenda kumaanisha nini?
Kwanza ni na swali kubwa ambalo naulizwa. Mimi ni kijana ambaye natembea sana mtaani, sana sana. Nakutana na maswali mengi. Nikutana na swali moja ambalo niliulizwa. Diamond ana shida gani? Mbona watu wanamkimbia? Kwa hiyo swali lako hilo unauliza na hili swali ambalo ni same same. Kwa hiyo niwaambie watu, Diamond alichukua watu kwa moyo mmoja, akawa brandi watu kwa moyo mmoja, akatia asilimia 60 na 40 kwa moyo mmoja. Hizi 60 za msanii, 40 ni zake. Angalia hapo hapo video alizofanya, nyumba anazolipia. Diamond alipia nyumba za Tabata Senene. Diamond hamna msanii wake atamwia akasenene kama wasanii wengine. Diamond alipia nyumba ya Buza. Diamond alipia nyumba ya Mbagala. Diamond alipia nyumba Mbezi Beach, Mikocheni, ambayo ni hali nyumba hizi. Dola 1000, dola 2000, watu wakaya, anawabrandi watu. Kuanzia akaunti, majina, yani majina anabadilisha. Raymond, Rayvanny. Malomboso, Mbosso. Anakubrand. Sawa, anakubrand. Kwa sasa akiwa anakubrand Diamond anatumia akili ili uwe mkubwa baadaye. Kwa sababu wewe ukishakuwa ni wewe sasa. Ndio maana Diamond abariki watu. Alivyoondoka Rayvanny tofauti na Juma Nchumali. Juma Nchumali Imoro akuondoka poa. Akuondoka poa. Kwa sababu kwa nini akuondoka poa? Alikwenda kwa watu ambao sisi walitushawishi tumkatae yeye. Watu ambao sisi walitushawishi before tumkatae Juma Nchumali.
Ni kina nani hao?
Anawajua yeye. Anawajua yeye, anasikiliza. Diamond alinunua beef ya Mjomba Chumali. Bro, huwezi kuamini. Sio la kusema haya. Ugomvi wa marehemu Ruge, Mungu amlaze mahali pema peponi, na Diamond Platnumz ni kwa ajili ya Makonde.
Sababu ilikuwa nini kubwa?
Sababu kubwa ilikuwa show. Kuna show ya wenzetu Clouds. Sasa ile show, my brother Ruge ni mtu ambaye mkubwa, amewasaidia wasanii wengi sana. Alimpigia simu Platnumz kwamba naomba wasanii wako. Diamond, saidia wasanii wako. Namtaka Rayvanny na huyo Imoro. Sawa. Bwana Simba ana zile asilimia zake. Yeye huwa anasemea ukimpigia simu yeye kwamba ana shida. Bana brother bana yule. Akampigia simu Rayvanny. Rayvanny akubisha. Alimpigia simu Imoro, Imoro akavimba. Bana mimi sifanyi bana. Hiyo lako masamehe ya kwenye mkataba wako ni wewe, mimi sifanyi. Nenda bana yule brother bana. Nenda. Sifanyi mimi bana. Sasa wanamjua. Wanamjua. Wanamjua kabisa. Ukimuuliza hata nani anajua Majizo. Juzi katikati hapa kama miezi 7 10 alimzingua kwenye birthday fulani hivi, alimwalika akamzingua. Majizo ni mambo kabisa, anapambana sana, lakini alimzingua kwa ndugu ambaye anazinguaga. Kwa majibu yale yalimchefua bwana Ruge. Ruge akamaindi sana sababu ni brother, ana wasanii wengi ambao wanao. Kwa nini ameomba hawa? Afu kwa nini umemzingua? Kwa ile beef sasa akamisha kwa bosi wao. Bosi kisha yeye ni biashara yake, ni business yake. Anayechukia biashara yako utamfanyeje? Utaua, utafunga duka? Huwezi. Inabidi ung'ang'anie biashara yako uuze hiyo hiyo. Kwa hiyo Diamond aling'ang'ania biashara yake, akanunua ugomvi wa Imoro kwa kitu kidogo tu sana. Kwa shida ndio maana Diamond aliumia sana. Sawa, aliumia sana kwa sababu anavyotakiwa nchi tofauti na alivyo. Alivyo roho yake tofauti na anavyofanya mambo yake. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu ambaye sasa alituumiza sana. Kwa kama alituumiza, alivyoondoka sio vizuri. Na ukikao no nini kaongea na meneja akazarau we, afu kuna watu wengine ambao sisi kwetu tuliumia sana kwa na wale watu. Kwa hiyo ndio maana naambia usimwataki mtu kama ujuzi za ndani.
Kwa za ndani kabisa Rayvanny ashafanya kazi yake, Mungu amjalie huko alipo, lakini kaondoka fair sana. Namuona pale wakati anaondoka, mimi nimecomment, Balevo wote tumecomment. One love, maisha ni mengine.